Maliza basi hivi wanawasaidia jinsi gani ya kuweza kujifunza.
Nadhani tunaingia katika ibada. Tunaenda na wimbo wa nambari 13 ili tupate kufungua ibada. Nambari 13. Nani aweza kuniweka huru?
Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwa nani? Kwa damu ya Yesu Mwokozi.
Kuna nguvu,
Kuna nguvu, nguvu ya
ajabu kubwa katika damu ya Mwokozi. Kuna nguvu,
kuna nguvu,
nguvu ya ajabu kubwa katika damu yake Yesu. Nitawezaje kuvunja tamaa kwa damu ya Yesu? Damu ya Yesu nikaribie kisima cha ahadi, kisima cha damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa katika damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa katika damu yake Yesu. Nitawezaje kuoshwa moyoni kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, nitakasike katika kisima, kisima cha damu ya Yesu. Imba, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa katika damu ya Mwokozi. Ombe yetu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa katika damu yake Yesu.
Nitawezaje kutenda vizuri kwa nguvu ya Yesu,
nguvu ya Yesu?
Nitawezaje kufika mbinguni
kwa nguvu ya damu ya Yesu?
Kuna nguvu,
Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa katika damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa katika damu yake Yesu.
Basi tutakwenda kuomba na baadaye tutakwenda kusikia neno la uzima. Tunaomba. Baba, katika jina lako tukufu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, mwenye nguvu na uweza, Mungu ambaye anaye maisha ya kila mwanadamu ni wewe Yesu Kristo.
Ninakushukuru Baba, muweza wa yote, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kutawala.
Katika muda huu tunakutanguliza wewe Bwana, tunaomba ya kwamba Bwana tutawale, tawala akili zetu, tawala ibada hili Mungu, waze pamoja nasi katika ibada.
Katika jina lako lenye nguvu, ndiyo maana tuko mbele yako tuweze kutawala tukishiba, kwa sababu ni wewe ulitupatia uwezo kwamba tutatawala vitu vyote hapa duniani.
Angalia Baba, tuko mbele ya kiumbe ambapo Bwana ulikuwa unatupa, lakini sasa kikatoweka.
Nasi tunakuja ili uweze kutufariji.
Hivi sasa katika ubinadamu tuna huzuni, lakini Bwana wewe una mipango kwa ajili ya wanadamu.
Mfariji mkubwa ni wewe, kwa sababu ulisema kwamba wale ambao watakufa wakiwa wanamwamini Bwana Yesu kwamba hatutawatangulia,
Ulijua ya kwamba yeye hataonekana katika dunia hii. Hii ni kusudi lako, si kusudi ya sisi wanadamu. Kwa hiyo basi tunahitaji ya kwamba Bwana msaada wako wa Roho Mtakatifu ambaye anayotufariji kila leo Bwana.
tutakwenda kuwalaki.
Asante Mungu kwa sababu utatangulia ibada, utaanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi, na neno lako ambapo Bwana litakwenda kutolewa liwe litujenge kiroho.
Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi, tutakwenda kukubariki.
Asante kwa sababu Bwana utakwenda kutimiza yote tunayoomba kwa utukufu wa jina la Yesu tunakwenda kuomba, amena.
Amen.
Kwa hiyo tupe neno la uzima na baadaye ndio tunaingilia mambo mengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Okay, tutachukua dakika chache kwa ajili ya neno. Tutachukua neno fupi tu linalosema kuhusu kuingoja siku ya Bwana. Neno fupi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11, neno linasema, basi tunaanza 9 msamani. Kwa kuwa Mungu hakuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa maana kwa Bwana wetu Yesu Kristo. 10. Basi ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. 11. Basi farijianeni kwa kujenga kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni ndugu yetu Paulo. Baada alivyoona kwamba ziki ni nyingi hapa duniani, akaona kwamba hachaandikie ndugu zake waliokuwa wamevunjika mioyo kwa ajili ya imani, kwa ajili ya kujengana katika safari ya kwenda mbinguni. Alianza kuwafariji kwa njia mbalimbali, zaidi ya yote aliwafariji kupitia neno. Akasema ya kwamba katika ulimwengu ambao tunamuishi mna ziki kubwa sana. Na ndio maana katika waraka wake huu wa Tesalonike anasema kwamba kwa ajili ya imani, zaidi sana neno kuu linasema kuhusu imani. Na ndio maana anatuambia tu kwamba hataki tujue habari za hao waliolala mauti, kwa sababu alituona sisi imani yetu ni ndogo sana, mioyo yetu inahuzunika. Na ndio maana anasema kwamba hatutaki msijue habari za hao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wasio na matumaini. Sasa akasisitiza kwamba kama vile Yesu Kristo alivyokufa na akafufuka, kwa nini tusiwe na tumaini? Kuna mitume wengine wakina Baola, wakina Muhammadi walikufa hawakufufuka, lakini sisi tunajijenga kitumaini kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Alienda akazikwa, Mariamu Magdalena na Salome na dada yake Martha walienda moja kwa moja mpaka kule kaburini wakaone kilichokuwa kimetukia.
Hello? Hello?
Hawakuwa wamesadiki, lakini baada ya kuona kuwa wamekuja kuambiwa taarifa ya kwamba Yesu amefufuka, hawakusadiki, walienda moja kwa moja mpaka kaburini.
Ono ule track on. E track on.
Baada ya kufika kule kaburini, Petro mwenyewe alifika akaanza kufunua ile sanda.
Akinga.